E bana, Mondi mzee wa kiki kaka. Mondi mzee wa kiki.
Kwa sababu Diamond anapingwa na vichaa. Wale ni vichaa wanapinga, ndio maana wanasema hivyo.
Unajua bwana.
E bana, Mondi mzee wa kiki kaka. Mondi mzee wa kiki.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina.
Muziki anaujua ila akae chini afanye kazi, aache majungu. Imba mziki, iga, alafu imba kitu kinachoeleweka. Sio unaiga alafu tena unamponda unayemuiga.
Hakuna binadamu asiyosema kwa baya, hakuna binadamu atakayesema kwa zuri. Tuseme lazima haya yawepo katika jamii. Hata kwetu sisi wapo wanaotusema kwa vibaya na wapo wanaotusema kwa vizuri.
Kuna kazi nyingine zinalipa. Kuna watu wengine ukimsema mtu ndo raha yake. Unajua bwana.
Sio mwenzio tena, mheshimu, msifananishe na hizi takataka zenu hizi.
Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Tumeshuhudia wasanii wetu ambao jamii imewasapoti na kuwapa majina makubwa kwa upande wa Bongo Flava. Mfano ni mwanamuziki Diamond pamoja na Harmonize, lakini wametoka nje ya Tanzania, wamefanya show lakini wamepata idadi ndogo pale Marekani. Watu wamekuwa wakiwalinganisha na Nigeria, huyu amejaza, huyu hajajaza, mbona wa Nigeria hawajajaza? Unafikiri kwa nini mziki wetu unashindwa kutoka nje ya mipaka ya bara la Afrika, hasa huko Marekani, na sisi tukawa tunapiga show kubwa kama wa Marekani, wa Niger?
Kwanza wanatakiwa watambue ukubwa wao wale wako Tanzania na utaendelea kuwa hapa. Wasitegemee kwamba eti watafika Ulaya wakajaza, kwa sababu kwanza sisi tunaimba Kiswahili. Kwa hiyo tunawaimbia sana Waafrika, sana Waafrika. Wa Nigeria
Waliokuwepo kanda ya ziwa kwa East Africa.
Ndio nasema hata iwe kanda ya ziwa, iwe kanda ya bahari, lakini tunaowaimbia sisi ni Waswahili wa Afrika, wa duniani, na hasa wanaoimba Kiswahili, kwa sababu leo huwezi kumwimbia mzungu wimbo nikilewaga na hasira, anajua nini? Hata kama umetia kizungu mle ndani hauwezi. Unaona? Naanzaje? Nani anajua naanzaje? Ni kwamba tunaenda kuwaimbia Waafrika wenzetu, na hakuna Waafrika milioni kule Marekani. Mimi nimeimba Marekani, show ndo zilikuwa kama vile
watu wachache tu.
Wanakuwa ndo hivyo, na mbona una enjoy? Hawafiki hawa.
Hata tuliokuwepo hapa ni wengi.
Hakuna bwana, uongo. Tena sasa hivi kidogo ndo wamepanda panda kidogo, lakini wengi unakuta wanataka kuja makaratasi hawana, wanaogopa, maana askari wakitangaza show wanakuja kuwabaka mlangoni. Sasa kama wanaweza wanaitangaza tangaza kidogo, watakuja wa Kenya labda wanaongea Kiswahili, kama Wagana wapo, kama kuna klabu wana ile na Wagana wengi, maanake wanawa convince bwana, kuna Watanzania wataimba na nyinyi muwaunge mkono, na nyinyi wanatazama miziki yenu. Ni iko hivyo, iko hivyo. Sasa kuto kujaa ni show ndo ziko vile, wala si kwamba kuna jambo jipya. Kuna show zile katika masquare yale manini zile watu 100,000 wale wanaimba wenyewe wa Marekani, na wale ambao labda iwe kuna jambo maalum kwenye tamasha, unaweza kupata nafasi kwenda kuimba na ukafanya vizuri, lakini si kweli kwamba kuna show zaidi ya vile ilivyo. Uongo.
Kwa hiyo mashabiki zetu wanavyowalinganisha wasanii wetu na wasanii wa Nigeria, ukiangalia hata population wa Nigeria ni wakubwa na lugha wanayotumia ni Kiingereza, kwa hiyo wanakosea kwa maana hiyo.
Nigeria sasa hivi wana watangazaji katika vipindi kule. Unajua kuna Nigeria wengi wako raia kule Tanzania, wako kule Marekani na wanapiga miziki yao. Kuna wa Nigeria wana radios kule wanaendesha vipindi vya mfano African Pop, wanasema from Nigeria, from South Africa. Sasa wewe niambie, mbona wa South hawajazi? Wao wanazaa Nigeria. Mbona Wakongomani hawajazi? Umemwona Mkongo kajaza kule?
Hakuna.
Sasa kwa sababu wale wamejiorganize, wamekaa wanafanya vipindi, ma presenter wa Nigeria wamezaliana kule, wamezalisha, wamechukua uraia. Kwa hiyo wanachofanya ni kubebana tu. Na sisi wa Tanzania wanaongea Kiswahili wangeingia, si wapo BBC wapi, wangekuwa wametengeneza kipindi cha mziki wa Kiswahili,
Sisi kama wasanii, sisi kama wanafani,
mziki wa Kiswahili.
Wakawa wanaupiga kule.
Tuweze kusema kidogo mawili matatu, na yale ambayo tunayasema
Ungekuwa tu unasikilizwa na wale. Tatizo wa Tanzania si tuna roho mbaya.
ni aina gani ya mambo?
Hao waliokuwepo kule hawavutani na wenzao. Ndio kama anataka kukutumia tu aje
Fitna
Yale ambayo sisi tunatarajia kuyasema ni yale ambayo yamejenga imani yetu, matarajio yetu, matumaini yetu mbele ya mama yetu katika awamu hii ya sita.
wafanye show na wewe sijui kitu gani. Kwa hiyo zile opportunities hawazitumii kama wanavyotumia Nigeria. Lakini kama kweli wanasema Kanda Bongomani kapiga Marekani lini alipokuwa na ukubwa wake. Kwa hiyo ni wana mimi sipati tabu. Mimi najua ndio iko vile. Sawa. Mimi natazama najua ndio vile.
Wote ni mashahidi katika kipindi hiki kifupi ambacho
Ushasikia? Sasa kwa wao wanaoona sijui wameenda Marekani wamefanyaje, mimi nimekaa kule mwezi mzima na nitakuwa nikae karibu miezi mitatu, kwa sababu ndio show wanaye napiga show Jumamosi au Ijumaa, ni mara moja tu kwa wiki.
Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan ameweza kushika usukani. Nchi yetu imeweza kuwa na mafanikio makubwa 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 mno mno, na miongoni mwa mafanikio hayo ni namna ambavyo nchi yetu imeweza kushughulikia suala zima
Ushaona? Ndio maana zinakuwa show nyingi ili wewe upate chochote, na hata malipo yake yanakuwa ya kawaida tu, ya kawaida. Lakini kwa sababu tuna zile ndo hizo kutengeneza brand na nini, mimi nimelipwa bla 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 bla. Show unazolipwa hela nyingi ni matamasha ya wazungu yale, unalipwa dola 30, 100,000 na so and so.
la chanjo ya ugonjwa wa uviko 19.
Lakini hizi show za kawaida kwa uingiaji ule ni wa kawaida, utaambiwa hivi na hivi.
Dunia yote iko kwenye kipindi kigumu sana,
Kwa hiyo mimi mwenyewe nina show karibu 6.
kipindi ambacho
Marekani,
Yeah. Wamesema kinachotakiwa hapa sasa ni kwamba mwezi gani wanasema Waswahili wapo wengi pala fulani, kuna Leicester sijui kama uko Uingereza kuna Leicester, kuna UK pale London pale ipo.
uchumi umetetereka, jamii zimejikuta kwenye wakati mgumu kwa sababu ya maradhi haya ambayo yanatesa duniani kote. Lakini kwa kutambua kwamba ili nchi hii iwe na maendeleo, ili nchi hii uchumi ufanye kazi,
Kuna miji yao Birmingham, ushaona kwa upande wa Uingereza, huko Holland kwa mambo ya Europe.
lazima wananchi wake wawe salama, wawe na afya njema.
Ukija Marekani kuna maeneo Wazanzibari wengi wako wapi? Wanapenda raha bara fulani, Boston. Ushaona New York City wapo, sijui nani kule mji mkuu Washington DC wapo, eneo unapenda tarabu.
Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan akaitikia wito wa kidunia kwamba nchi hii lazima tupate chanjo, wananchi wake lazima wapate chanjo.
Kwa hiyo kuna maeneo yake. Kwa hiyo nasema bwana, tutapiga show hapa hapa hapa. Kwa hiyo uje mwezi mzima. Sasa nikufikiria miezi miwili.
Mimi ni mmoja wa waliopata chanjo,
Miezi miwili huku alafu sio na bendi sasa. Itakuwaje bana?
na pengine wakati fulani tumekuwa tunatishana chanjo hizi, chanjo zile.
Naweza kuondoka. Kwa hiyo nikufikiria, nikujibu. Naweza kuja, naweza nisije. Au bwana kama nije na wasanii wachache au unajua bwana, unajua visa yenyewe ina tabu na nini, ghali.
Leo wengine bado tupo imara sana, hakuna sababu ya kuendelea kutishana. Tuungane na rais wetu, tuungane na kiongozi wetu kuona kuwa tunawahimiza wananchi wetu, tunahimiza jamii yetu kuweza kupata chanjo ili tuwe na nchi salama, tumsaidie mama kuweza kujenga uchumi wa nchi hii.
Unapigwa sound mpaka unatulia. Kwa hiyo mimi unaenda mwenyewe, unawaacha tena watu wako huku, mambo yanakwenda. Kwa hiyo kama nataka mfano nataka na mimi wakishakumaliza niende. Kuna wakati wao pia baridi imepungua au baridi iko sana, kuna maeneo fulani ndio utakuwa hivi hivi hivi, bora uje huku baridi imepungua kwa sababu watu hawatoki sana na hivyo na mambo kama hayo.
Hatuwezi kuwa na uchumi imara kama wananchi wetu wote ni wagonjwa.
Ndio ziko hivyo hivyo, yani ziko hivyo wala sasa kwa asiyejua ndio anapiga kelele.
Hatuwezi kuwa na uchumi imara kama tuna wasiwasi wa kutoka kwenda kufanya kazi za kujenga taifa hili.
Sawa. Ukienda YouTube ukitafuta show yangu ya Marekani, Mzee Yusuf USA, Mzee Yusuf Washington DC, Mzee Yusuf Boston, Mzee Yusuf New York City, utaona ndo ziko vile vile, zimenoga vile wenye wanafurahi.
Kwa hiyo ndugu zangu, hili ni kubwa katika makubwa mengi ambayo mama yetu Samia Suluhu Hassan ameweza kulifanya katika nchi hii. Lakini yapo kadhaa ambayo pia ameweza kuyafanya.
Ukiangalia Mzee Yusuf Schengen, ile nilokonde ya Europe nzima mpaka Germany, ukitazama ukiingia tu Mzee Yusuf Germany utaona, Mzee Yusuf sijui Holland utaiona, sijui Mzee Yusuf
Lakini sisi kama wasanii, sisi kama wanafanya, kwa nini tumesema sasa tukusanyike tuseme kidogo? Mama,
mara ya mwisho ni kwa Swiss utaiona.
ni wazi,
Unaona? Nendo ziko vile wala hazina shida, mambo mengi ndio maana wanakubaliana kwa kile kiasi na hicho.
ni wazi kabisa
Kwa hiyo cha muhimu ni kwamba hapa mambo yanaonekana, na kesho na kesho kutwa mambo yatazoeleka, wataona ndio iko hivyo.
kwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu imempendeza mama anatazamika kama kioo.
Diamond, Harmonize, Ali Kiba, ukubwa wao uko hapa
Mama amepata baraka zote za mapenzi ya
Tanzania tu.
Tanzania na hizi nchi zinazozungumza Kiswahili.
Mungu, na wote tunajua ilikuwa kama ni simulizi na hadithi tu, pengine kuona labda siku moja tutaongozwa
Afrika tunapeana support kidogo, sehemu nyingine anaweza kwenda sehemu nyingi, lakini ni tamasha zinakuwa, si show ambayo inakuwa na mtu mmoja.
na rais mwanamke, lakini ikimpendeza Mungu kuna wakupinga.
Kwamba mfano ataitwa Diamond peke yake aende akafanye show pahala fulani. Kuna wasanii wengi watakuwa wapo, kuna pengine tamasha la serikali la nini.
Inapompendeza Mungu kuna wakupinga. Basi wote tuna imani kuwa
Kwa hiyo wakati wake ukifika atafanya piga show na watampokea kwa sababu wanampenda.
jukumu letu kwa sasa ni kushikamana, kuweza kushirikiana na mama.
Ndio iko hivyo. Lakini siku ile show hiyo anaenda kwa peke yake, uongo.
Wasanii wa sanaa ya mziki pamoja na maigizo, mara nyingi mmekuwa mkikutana na viongozi wakubwa, lakini kumekuwa na yale mambo ambayo mnaogopa kuyazungumza kama sapoti na masuala ya mirabaa kwenye shughuli zenu za kimziki. Kwa nini mnapopata nafasi kama hizi mambo yanakuwa hayatekelezwi na kila wakati mnakuwa mnakutana na viongozi wakubwa?
Kwa sasa hivi tuna kauli ya kusema kwamba yale tuliyozungumza mengi yameanza kufuatiliwa, na tangu marehemu rais aliyepita Magufuli, Hicho kilio alikisikia, nadhani mama yeye kakibeba kabisa, kiasi kwamba sasa hivi fursa zimeongezeka. Na swala la mirabaha ni process, kwa sababu ni nani anatakiwa kulipwa? Je, aliyesajili kazi yake au kazi yake inayopigwa ambayo haijasajiliwa? Hilo ni tatizo pia, kwa sababu mirabaha ni ipi? Nani anastahiki kulipwa mirabaha? Je, kuna mirabaha ya kwenye radio, kwenye TV? Zile nyimbo zilikuwa kubwa ndo zinapigwa, za zamani hazipigwi, lakini watu wamesajili. Je, nani anastahiki kulipwa? Watalipwa wote au watalipwa tu kila aliyelipwa? Kuna nyimbo ambazo hazipigwi kabisa, zishasahauliwa na zimesajiliwa na zinaendelea kusajiliwa. Kuna nyimbo ambazo hazipo trending katika radio, lakini zina trending katika mabasi. Umeona? Kwa hiyo kuna hii mirabaha pia inatakiwa pia ikaliwe chini, ni nani anatakiwa kulipwa? Sababu wenzetu nyimbo inapigwa, ile nyimbo yenyewe ile ikipigwa ina kliki kule COSOTA ya Marekani kwamba Michael Jackson imepigwa mara 100 leo, ndo analipwa hela yake. Lakini je, huo utaratibu kwetu upo? Kama itapigwa ya Diamond, itapigwa ya Alikiba, itapigwa ya Harmonize, itapigwa ya nani huyu dogo wangu ninompenda mie huyu aloimba Pombe Tamu, au itapigwa ya Dully Sykes.
Mario,
Sasa je, itapigwa Mario, mfano ya Mzee Yusuf haijapigwa mwaka mzima, alafu mirabaha anapata. Hilo pia kuna tatizo. Kwa hiyo mirabaha pia inataka process, ni kwamba wanatakiwa pia, inatakiwa kuna elimu waipate wanaokusanya hiyo mirabaha, na ukusanyaji wake uwe wa alert kwa nyimbo inahusika. Mimi kuna nyimbo zangu alamba nane zinapigwa mpaka kesho. Nimeingia kama mwezi mmoja Audiomack, nadhani mwezi, albamu zangu zote zaidi zishafika 10,000. Kwa hiyo ukitazama kwa hiyo nasema nina watu 100,000 na ngapi huko.
viewers hao
Ushaona kazi. Sasa je, na nyimbo nyingine zinapigwa ndio maana wanazisikiliza. Je, uko COSOTA kuna kitu kama hicho kinakwambia? Lakini kuna nyimbo imetolewa jana tu imefika 100,000. Umeona hiyo kazi? Kwa hiyo hii mirabaha pia inatakiwa itizamwe, maana kulipwa mirabaha kuna process. Sio nimsikia ya TID. Ni yeye yangu mimi ile wameichukua Chadema.
na kulipwa.
COSOTA iko wapi? Sasa hiyo wewe umetengeneza, umecreate, umesajili COSOTA creation yako ili udai, kwa sababu kudai ni wewe, sio ukae useme COSOTA mko wapi? Ni wewe umeipeleka kuisajili, lakini ni yeye, ipo katika Biblia. Wamerusha wenyewe, wamekwambia ni yeye nani, ni yeye nani, Biblia. Sasa kuna mambo mengi hii mirabaha kujifunza. Je, mirabaha ni nani anatakiwa kulipwa na ni nini mirabaha? Hilo ni tatizo. Kwa hiyo tunajadili sana, tunasema hii elimu inatakiwa ipelekwe kwa watu. Kuna haki miliki, kuna haki shiriki. Haki shiriki ni nini na haki miliki ni nini? Nani anatakiwa kuwa haki miliki na nani anatakiwa haki shiriki? Umeona kazi?
Okay, Mzee Yusufu, kumekuwa na hili hapa ambalo linazungumzwa kwamba wadau mnapokutana, sawa, wasanii wale wenye jina makubwa wanarubuniwa na media house kwamba hili jambo lisiweze kufanikiwa. Media house kwamba tukipiga ngoma fulani tukimlipa, wanawarubuni wale wasanii wenye majina ili wapunguze nguvu ya ushirikiano. Ndio sababu ambayo inapelekea nyinyi mnakwama kwenye hili. Hili lina ukweli kiasi gani?
Ni kweli, ni kweli. Lakini kama msanii weka akiba. Kama wewe utarubuniwa, na sio kurubuniwa, unatishiwa kabisa. Anakuita saini mkataba kama mimi sitaki kulipwa na radio. Tuliwahi kuitishwa kipindi hicho. Hata mimi niliitwa. Na wakasema taarabu hawataki kulipwa, mikataba yao hii. Lakini mimi nilikataa. Nilikataa peke yangu. Sasa wenzangu wote wamesema kulipwa. Wamekataa kulipwa. Andika hapa kama mimi sitaki kulipwa. Sasa kama hutaki kulipwa, na yule msanii mwingine mkubwa atafanya hivyo, kwa sababu yeye analipwa katika namna nyingine. Wale wengine wadogo wadogo huwaonee huruma.
Ndio maana nasema jambo nataka elimu na pia huruma na kuheshimiana. Hizi mambo za timu hizi ndio zimeleta shagala bagala. Hizi ndio zimeleta shida.
Okay, tukibaki hapa kwenye masuala ya timu. Hizi timu japo wasanii zimekuwa zikiwanufaisha kwa namna fulani, tunaona wasanii timu zao zina support, na kwa jinsi ambavyo game inavyozidi kuenda, unahisi kwamba miaka kadhaa huko mbeleni huu mziki wetu utapotea kulingana na hizi chuki ambazo zinatengenezwa kuna hizi timu?
Yeah. Taarabu na kuna kipindi ilishika sana. Kulikuwa kuna Malkia Khadija Kopa na Nasma kidogo. Baadaye nini kikatokea? Ikapinduka taarabu. Lakini tukaja sisi ikaondoka ile timu, ikanyanyuka taarabu. Hivi vitu vina muda. Yaani usipige ua, huwezi kuwa msanii miaka yote. Yaani usitegemee, hauwezi kuwa msanii miaka yote. Na huwezi kuwa mzuri miaka yote. Ndio iko hivyo, atakuja huyu, atakuja huyu, atakuja. Lakini tatizo hili ndio wanajisahau. Wanajisahau. Na muziki una tabia moja mbaya sana. Unakupa nafasi kweli, utajidai sana. Lakini ukikwambia sasa anguka, yani utajuta. Ndio muziki uki. Yaani muziki ukiuheshimu utakuheshimu baadaye, lakini ukileta jidai zako utakwisha tu. Cha muhimu ni kwamba hizo timu ziwe kwa biashara, zinafanya biashara, zisifanye kwa chuki na ubinafsi. Basi timu zetu leo zizungumzie COSOTA kulipa mirabaha, mnashirikiana na timu zote zinafanya kazi, basi mambo yatakuwa mazuri. Lakini hizi timu zikiwa ni nyimbo tu, viewers nyingi YouTube.
Okay. Shukrani sana mzee wangu.
Asante sana, karibu sana.
Asante.
Ulio bora na imara.
Eh bana, Mondi mzee wa kiki kaka. Mondi mzee wa kiki.
Kwa sababu Diamond anapingwa na vichaa. Wale ni vichaa wanapinga, ndio maana wanasema hivyo.
Unajua bwana.
Eh bana, Mondi mzee wa kiki kaka. Mondi mzee wa kiki.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina.
Muziki anaujua ila akae chini afanye kazi, aache majungu. Imba muziki, iga, alafu imba kitu kinachoeleweka. Sio unaiga alafu tena unamponda unayemuiga.
Hakuna binadamu asiyosema kwa baya, hakuna binadamu atakayesema kwa zuri. Tuseme lazima haya yawepo katika jamii. Hata kwetu sisi wapo wanaotusema kwa vibaya na wapo wanaotusema kwa vizuri.
Kuna kazi nyingine zinalipa. Kuna watu wengine ukimsema mtu ndo raha yake. Unajua bwana.
Sio mwenzio, tena mheshimu, msifananishe na hizi takataka zenu hizi.
Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTVTanzania.